Kampeni za useneta katika kaunti ya Machakos zimehitimika hii leo, uchaguzi mdogo ukiratibiwa Alhamisi, wagombea wakilazimika kubuni njia tofauti za kuuza sera baada ya marufuku kuwekwa dhidi ya mikutano ya kisiasa. Mgombea kupitia chama cha Maendeleo Chapchap Mutua Katuku aliwarai wapiga kura akizuru manyumbani kwao akiwahimiza kujitokeza kwa wingi siku ya Alhamisi.
Ikiwa unajua kule naibiwa, enda police station, enda kwa IEBC, useme ni wapi naibiwa. Hiyo ni lugha ya watu ambao wameshindwa na wanataka kujifanya ili wafuruge campaign na ili wafuruge election ili waonekane hakuna turnout. Hapana, hiyo tunajua ni reverse psychology. Mnasema tunaiba ili nyinyi muibe.
Mwaniaji wa chama cha Wiper Kavindu Muthama huenda akalazimika kujibu kesi dhidi yake kabla ya uchaguzi baada ya watu wawili kumpeleka mahakamani wakidai IEBC haikufaa kumruhusu kugombea nafasi hiyo ya useneta kwani hana stakabadhi hitajika.
When the law says that somebody must have a post-secondary education document and an individual or an aspirant comes forward, an institution which is very independent, that like an IEBC, approves the same and assumes that it is not important to follow the law, then as citizens or as a political party, we feel that is a dangerous way to go.
Chama cha UDA kinachohusishwa na naibu rais William Ruto kimemsimamisha Barnabas Muthama kuwania nafasi hiyo iliyoachwa wazi baada ya Boniface Kabaka kufariki Disemba 11 mwaka uliopita. Giverson Maina, K24 TV.